Zungumza ushirikiano kwa rais wa Zanzibar bara. Je, Chadema na ACT ni taasisi mbili tofauti na hatuna ulazima wa kufikiria pamoja. Kila mmoja anafikiria kwa upande wake. Kuna maeneo tunakaa kwenye vikao tunazungumza, na kila mmoja ana haki ya kusema hisia ama kauli zake. Tumeeleza position ya Chadema upande wa Zanzibar. Sasa wao wana nafasi ikiwapendeza kutoa kauli kuhusiana na bara, hilo tunawachia wenzetu wa ACT, wala mimi sio mzungumzaji wa chama chao. Sisi tuna mgombea wetu bara anaendelea na kampeni, kama wakimuunga mkono kama ambavyo wametangaza tangaza ambavyo haijawa rasmi, tutashukuru na tutatoa mkono wa shukrani, lakini hilo naomba niwaachie ACT na nisiwe msemaji wao. Swali la pili la Victor lilihusu nini? Hebu nikumbushe kidogo.
Matokeo ya kijamii.
Ndiyo, matokeo ya kazi za kijamii na kazi za mgombea urais. Ishu ni moja. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kunipangia nile chakula gani siku ya leo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kunipangia nikasali kwenye kanisa lipi siku ya leo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kunizuia nisitembee kwenye mtaa kuwasalimia wamachinga kama nahitaji kuwasalimia. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kumzuia yeyote yule, awe mgombea au si mgombea, asiwatembelee wagonjwa kwenye hospitali ikimpendeza kuwasalimia wagonjwa. Haya ni mambo ya kijamii. Sasa hatuendi kwenye mikutano ya hadhara, iko regulated na tume, na tume imezuia mikutano ya kampeni. Na tumesoma maadili na tuna wanasiasa makini sana, lakini haina maana sasa basi kwa sababu Mheshimiwa Lissu amezuia mikutano ya siasa afungiwe ndani ya chumba kwa wiki nzima, asubiri tume mruhusu atoke. Ana ofisi, ana majukumu kama makamu mwenyekiti wa chama hiki taifa. Ni Mtanzania ambaye vile vile ana haki ya kwenda kuwasalimia mama ntilie mahali kokote akiamua kwenda. Sasa wewe ukitafsiri ni kampeni, tutakwambia hii si kampeni, wala mwisho wake sio saa 12. Hii ni kazi ya kijamii ya kibinadamu ambaye yote awe mgombea ama asiwe mgombea anaweza kufanya. Kwa hiyo chama kitapanga hiyo mpango wa kazi wa makamu mwenyekiti wetu, sio jambo la kupuuza. Sasa ni nini hasa kitafanyika? Taarifa rasmi itatolewa. Kamanda wetu John Gampia, tume Mheshimiwa Lissu amejibishana na tume hadharani mara kwa mara. Naomba muelewe kitu kimoja, ndugu waandishi wa habari. Ukiwa mgombea urais uliye serious, huna muda wa nusu saa ulio huru. Unaanza campaign trail asubuhi, unamaliza jioni. Kutoka jioni kuna watu wanakusubiri, kuna vikao, kuna nini, unakutana na wagombea ubunge, asubuhi unaanza tena. Kwa hiyo kuna matamko mengine unayatoa ukiwa on the move, na inawezekana kabisa usipate hata muda wa kutosha kuconsult na wenzako na vikao na nini na kuweka msimamo wa pamoja. Kwa hiyo unalazimika utoe instant answer to a lot of questions ambazo zinatokana na msafara unavyokwenda. Kwa hiyo hiyo hali ya siasa kwa wagombea walio busy na schedule ya kiuchaguzi kiukweli kweli, Jumaa ulio huru. Unaanza campaign trail asubuhi, unamaliza jioni. Kutoka jioni kuna watu wanakusubiri, kuna vikao, kuna nini, unakutana na wagombea ubunge, asubuhi unaanza tena. Kwa hiyo kuna matamko mengine unayatoa ukiwa on the move, na inawezekana kabisa usipate hata muda wa kutosha kuconsult na wenzako na vikao na nini na kuweka msimamo wa pamoja. Kwa hiyo unalazimika utoe instant answer to a lot of questions ambazo zinatokana na msafara unavyokwenda. Kwa hiyo hiyo hali ya siasa kwa wagombea walio busy na schedule ya kiuchaguzi kiukweli kweli, Jumapili wako kwenye msafara, Jumamosi wako kwenye msafara, hawapumziki asubuhi mpaka jioni. Na wagombea wetu wote mwenza na hata mgombea mwenyewe wa urais, tangu tumeanza kampeni hawajapata siku moja mapumziko.
Ukiacha hizi siku mbili zilizopita ambao tulikuwa tunakuja Dar es Salaam kwa ajili ya vikao vya kutathmini mwendo wa kampeni katikati ya kampeni. Kwa hao watu wako bize. Mimi mwenyekiti wa chama niko jimboni Hai, na mimi kule naendelea kupambana na hali yangu, na wengine vile vile wako katika maeneo mbalimbali. Kipindi hiki mashinari yote ya chama labda mu appreciate imetawanyika. Kwa hiyo tunaamini kabisa mgombea wetu wa urais akitoa tamko, ametoa tamko mtu makini, mwakilishi wa chama katika uchaguzi huu, mwakilishi mkuu wa chama katika uchaguzi huu. Lazima tuamini kauli yote anayotoa, na mgombea wetu wa urais sio mtu wa kutoa majibu mepesi mepesi. Kuna mambo yanaudhi kwenye misafara ya kampeni, kuna mambo yanaudhi katika utendaji kazi wa tume, kuna uonevu wa wazi ambao ni rahisi kukuprovoke ukajikuta una lose temper, unatoa pengine kauli ambayo inaweza kuwa kali zaidi kuliko ambavyo ingekuwa kawaida. Hayo ni mambo ya kawaida, na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunapambana nayo sana. Kwamba chama kimekaa kimya kinamwachia Lissu peke yake si kweli. Nimezungumza hapa awali, tumeandika barua kadhaa, malalamiko kadhaa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wanakaa kimya, hawayaweki public kama ambavyo ya kwetu wanayaweka public, wala hawatoi majibu ambayo yanaridhisha. Kuna majibu hatujapata, kuna appeal zetu mbalimbali hatujapata majibu kwa zaidi ya wiki. Matumizi ya ratiba za wagombea wetu tumelalamika tume, hawajibu, lakini tunaona rais ana uwezo wa kufanya chochote. Wagombea wetu wanasimamishwa njiani na wananchi, wakijitokeza kuwasalimia inakuwa ni ishu ya mabomu, lakini Mheshimiwa Magufuli anasimama mahali chungu nzima, hakuna mtu anayemsemesha. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anasimama vituo chungu nzima ambavyo hakupangiwa kwenye uchaguzi, hakuna mtu anamsimamisha. Kwa hiyo huu upendeleo, biasness, ndugu yangu John, unafanya watu wetu wanakuwa desperate. Unaweza kujikuta unatoa majibu ambayo ni provocative, lakini ukweli ni kwamba tumekuwa mistreated sana na vyombo vingi vya kidola na tume, kiasi kwamba vinapelekea sisi kuona kwamba kuna upendeleo ulio dhahiri. Sasa kwa chama kinasema, na hapa nasema, hapa ndivyo nasema. Sasa siwezi kuwa nasemea jimboni Hai, na sisi chama chetu kina discipline ya vikao. Mgombea urais tumempa tiketi ya chama chetu, ana mamlaka ya kusema chochote kinachohusiana na uchaguzi huu. Sasa inapokuja ni swala serious kama la kumsimamisha mgombea, kamati kuu ina convene kama tulivyofanya, tunajadili kwa pamoja, tunatoa position ambayo tumeitoa hapa. This is an organized party, my brother, na ndio sababu tunafanya hivi. Issue ya matokeo, alichokizungumza Lissu ndio position ya chama, na mimi mwenyekiti Mbowe nakirudia, tukishindwa na tukajiridhisha kwamba tumeshindwa kwa halali, tutayakubali matokeo. Lakini yako mambo kadhaa, na hapa nizungumzie mambo ya msingi manne ambayo kwa kiwango kikubwa yatakuwa kiashiria namba moja cha kwamba uchaguzi huu hauko huru na haki. Yamefanyika mengi huku nyuma, kuengua watu wetu tumevumilia, wakati wa uboreshaji wa daftari tumevumilia, lakini tunaangalia kanuni zilivyo. Kuna mambo manne niyaweke bayana. Haya yakiachwa yakatekeleza azma iliyotengeneza kanuni hizi, uchaguzi huu hautakuwa huru na haki, na hapo tutakutana barabarani.